Bismillahi rahmani rahimi, tukiwa kwenye kituo cha mayatima wanaolelewa na ufadhili wa taasisi ya Kiislamu Al Wadud Charitable Group. Kituo chetu cha kwanza hichi chenye watoto 40. Baada ya muda tutaelekea kwenye kituo cha pili chenye watoto 20. Jumla ya watoto 60 wanalelewa na wafadhili mbalimbali mliopitisha sadaka zenu katika taasisi ya Al Wadud Charitable Group. Zoezi la kwanza katika mwaka 2021 mwezi huyu wa Februari, ikiwa ni viato ambavyo watoto wamekabidhiwa, ikiwa ni nguo ya ndani ambazo watavaa ndani ya mfuko huyu, mkiwemo sabuni na dawa ya meno na mswaki na chupa moja la juisi. Hakikisha ndugu yangu sadaka yako imemfikia kiumbe huyu, mtoto huyu, yatima huyu, kupitia taasisi ya Al Wadud. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, taifa la Omani, mimi muwakilishi wake katika taasisi hiyo nchini Burundi, Sheikh Abduhu John, kwa niaba yake Al Wadud. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Erega nta zindi ziri.
Sawa.
Ndazitwaye.
Khalid, umemaliza kuwapa viatu? Rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al Wadud Charitable Group, taasisi ya Kiislamu duniani kupitia uongozi wa mtumishi wa Mungu Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, kituo cha pili cha mayatima mnachokifadhili, tayari msaada wenu wa watoto wengine hawa 20 umewafikia, ukiwemo ni viatu watakavyovaa, nguo ya ndani ya kujistiri, sukari kidogo, dawa ya mswaki na mswaki na sabuni ya kukoga. Allah kupitia wafadhili wa Al Wadud akulipeni mazuri ya dunia na akhera. Allahumma amin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.